Tunafurahi kwamba katika hii hatua ya awali tayari serikali ya Tanzania tumeanza kupata mapato. Tunaambiwa kwamba takribani fedha za Tanzania bilioni 30 zimelipwa kupitia mamlaka mapato TRA, lakini ajira zinazokaribia 5,000 kwa wananchi wa Tanzania. Na ukiangalia mradi huu kwa asilimia kubwa, asilimia 80 ya bomba hili liko upande wa Tanzania. Kutoka kule Kabale, wilaya ya Kabale Uganda, kule Hoima ni kidogo tu kuja kufika Tanzania, sisi ndio tuna lihosti bomba hili kwa asilimia 80. Kwa hiyo tunaamini mradi utakapokamilika kuna manufaa mengi zaidi kwa nchi yetu tutayapata. Kwanza, ongezeko la kupata kodi, kwa sababu mafuta haya yatasafirishwa kupitia bandari yetu ya Tanga. Kwa kupitia bandari tutaweza kupata kodi. Lakini pia imekuza mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi yetu, diplomasia ya uchumi kati ya Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaosimamia uwekezaji wa mitaji ya umma tutaendelea kufuatilia mradi huu ili kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati, ili fedha zetu tulizowekeza hizo kama serikali ya Tanzania ziwe salama na manufaa yale yaliyotarajiwa kama nchi tuweze kuyapata.
Tu ni kwamba ikifika nusu ya kwanza ya mwaka 2026 mradi huu uwe umekamilika na tayari kazi inaanza. Kupitia mradi huu wale wanaoshiriki wanajengewa uwezo ili uwezo ule uwasaidie hata mradi ukiisha, wanaondoka na ujuzi ambao wanaweza kuutumia mahali pengine kama hawatapata nafasi hapa. Lakini huduma za kijamii, ujenzi wa barabara.
TPDC wana wajibu wa kuendelea kusimamia mkandarasi vizuri, ndo mtendaji mkuu katika jambo hili, kumsimamia mkandarasi vizuri, namna ambavyo anashirikisha Watanzania kwenye kufanya kazi ndogo na kubwa zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa Tanzania.
Wazawa kupewa kipaumbele katika kata yetu ya Chongoleani. Kwa hiyo hilo limefanyika na mpaka sasa hivi pana vijana wasiopungua 167 katika kata yetu ambao wanapata ajira hii na kipato chao kinazunguka katika mitaa yetu. Kwa hiyo ni kwamba cheni yetu ya uchumi nao pia imeongezeka katika kiasi fulani katika faida ya mradi huu.